Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama katika uwanja wa 11 Novemba katika nchi ya Angola ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya Primeiro de Agosto dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kama umefurahia ushindi wa Simba, hebu gonga like katika video hii kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba mapema tu katika dakika 8 kupitia kwa mwamba Lusaka Clatous Chama akipokea pasi safi kutoka kwa Augustine Okrah akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili dakika 63 kupitia kwa Israel Patrick Mwenda mara baada ya kuwekewa pasi nzuri na Sadio Kanouté AK Putini akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba Sports Club limeweza kupatikana dakika ya 76 kupitia kwa Moses Phiri mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama kumsetia pasi nzuri Jenerali Moses Phiri. Na kwa upande mwingine Simba wakaweza kucheza na kuutawala mchezo, lakini dakika ya 77 kupitia kwa mchezaji anaofahamika jina Kennedy Juma aliweza kuunawa mpira ndani ya box, kwa hiyo mwamuzi wa kati akaweza kuamuru mkwaju wa penati na Dago mchezaji wa klabu ya soka ya Primeiro de Agosto akaweza kupiga mkwaju wa penati na kuiandikia klabu ya soka ya Primeiro bao moja. Na kwa upande mwingine Simba waliweza kucheza, waliweza kutawala mchezo huo mbele ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. E bwana, Simba wanatisha, Simba ni nyeupe kama tishu.